للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وقدوتنا ومصطفانا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الأمي الهادي إلى الصراط المستقيم وآله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا علمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، فهم النبيين وفصاحة المرسلين وعبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون. وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أإنا لمخرجون لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن hadha illa asatirul awwalin. Aendelea kuwabikh Allah subhanahu wa ta'ala, kukaripa. Allah atoa ukari kwa tabia chafu tunazoendelea nazo za kumkufuru, za kumfanyia ujeuri. Nini hasa twajigamba nacho? Twajiamini kwa kipi mpaka twamfanzia fedhuli Allah subhanahu wa ta'ala? Auliza sasa, amman yahdikum fi dhulumati albarri walbahr, hivi hasa ni nani anayewaongoza njia salama katika viza vitandavyo katika safari zenu za bara na za pwani? Munasafiri kwa magari mengi yanajiri, anayewaongoza hata mkafika salama na kadha na kadha. Lakini na safari za baharini, eti vidau, jahazi, boti na kadhalika, mameli, bali mpaka kule angani hakuna barabara wala trafiki kule. Hata zile traffic light kwa wale madereva wanajua hakuna angani. Kama ni kusini bado ni huku. Zimbabwe utaipata huku, Malawi utaipata huku, Zambia utaipata huku, Mozambiki utaipata huku, Angola utaipata huku, South Africa utaipata huku, Botswana unaipata huku. Ndio hii kanda ya kusini. Lakini unakusudia Zambia kwa ndege na unafika angani kule.
Amman yahdikum fi dhulumati lbarri walbahri, hivi hasa ni nani huyo anayewaongoza njia salama katika safari zenu, elbarri za nchi kavu, walbahari na safari zenu za pwani? Nani anayewaongoza mpaka mkafika kwa jahazi kwenu Mbwera, hukutokea kwingine? Nani anawaongoza? Waman yursilu riyaha, na nani anayeleta upepo? Na inasomwa kwa mufradi na kwa jamu. Waman yursilu riyaha, waman yursilu riha, qiraa, mivumo ya upepo, anaipeleka, anaituma mivumo hii, kwamba inafika wakati jahazi inakwenda inasukumwa na upepo wenyewe kabisa, inatiririka. Wakati jahazi inakutana na upepo mbisho, kule inakokwenda jahazi ndiko unakotoka upepo. Inakwenda upepo unaipiga, inairudisha inakotoka, inakwenda unakula kibao huku. Na nani anayepeleka pepo hizo zote? Waman yursilu riyah baina yadai rahmati, ndio hivi bushran baina yadai rahmati. Pepo hizo Allah anazipeleka bushran, hali ikiwa ni taarifa njema kwenu ninyi. Bushra, hali ya kuwa pepo hizo ni taarifa njema kwenu. Baina yadai rahmati, mbele ya ujio wa mapenzi yake, mbele ya ujio wa rehema zake. Kwa maana Mwenyezi Mungu analeta upepo wa namna mbalimbali, ikiwa ni bishara kwamba rehema zake hizo mnafanikiwa. Kuna upepo mwingine unakwenda pwani kwa wale wavuvi, mambo hayaendi, samaki hawapatikani, kwa hiyo wanaumia wavuvi na wanunuzi, kitoweo kinakuwa ghali, havipatikani. Waman yursilu riha, waman yursilu riyaha bushran baina yaday rahmati, nani anayetuma pepo mbalimbali, kusi, kaskazi, sijui upepo gani, wenyewe wanajua wataalamu wa pwani. Bushran, pepo zile hali zikiwa ni ishara ya taarifa njema. Kuna upepo unakuja, wataalamu wanajua upepo huo ni ishara ya mvua, mvua za wastani. Mvua zitakuwa nyingi sana kwa upepo huu. Usichokijua wewe usiamini kwamba ndio hakuna. Wewe kwa akili yako isiyoelewa utasema ushirikina, yaani anasema kuna mvua kwa sababu ya kuona upepo tu. Shekhe, watu wanasafiri wanajua majambo kwa kutumia nyota. Wale watu wa pwani wanaiona nyota ile, wanajua kwa nyota ile kuna ashirio kadha kadha kadha, na ndiyo Mungu akataja hilo ndani ya Qur'ani. Watu wavivu wa kuishi na Qur'ani, wa bin najmi hum yahtadun, na kwa nyota wao ndio wanapata miongozo ya safari zao na njia zao. Wa bin najmi hum yahtadun. Waulizeni watu wa pwani namna gani wanazitumia nyota zile, nyota imekaa wapi na ashiria nini, na wanachokwambia ndicho bifadlillah. Walilmaranati yadun la tujhadu, uzoefu na mata, hilo jambo halipingwi. Na ndiyo maana hata wale wanaoa ufika wakati wakashauriwa, nendeni mukakae na wazee, kwa sababu wao wana uzoefu wa ndoa. Usijitie udume wa kamba, akili kichwani, kinyesi kichwani. Nenda kawaone wazee, kwa sababu wewe wastazi sema kila kitu nitakiona kwenye aya, mambo mengine hayamu kwenye aya kigumi, kuishi sana tu. Mambo mengine yanajulikana kwa lipi? Kuishi sana tu. Maranatul haya, maranatul aish, Uzoefu wa kuishi unakupa kitu. Kwenye aya ulioni hilo. Oh, ming'ang'ania hapa Qurani na Sunna tu, anaenda Qurani na Biblia nani? Ndio maana tunafeli. Hii lugha ya Qurani na Sunna kuna watu hawajaielewa mpaka leo. Anakuambia mtu mimi siwezi kumsikiliza Imamu Ahmad, mimi na Qurani na Sunna. Wala kwamba Imamu Ahmad alikuwa anatumia Biblia nani? Wewe unaamini fatwa za Imamu Ahmad zilikuwa zinatumika kwa kitabu kingine? Fatwa za Imamu Shafi zote zilikuwa zinatumia Qurani na Sunna. Hivi wewe na Imamu Ahmad bin Hanbal na Imamu Shafi, anayemuelewa vizuri mtume nani kati ya wewe na yeye? Basi itakuwa wewe hata hiyo hadithi hujaielewa, kwa sababu haona waona wapotofu ndio walioishi katika karne bora ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizizungumza karne zao, khairul quruni karni thumma alladhina yalunahum. Unaona hiyo ya pili ndio wameishi nani humo? Akina Imamu Shafi, akina Imamu Ahmad bin Hanbali. Karne bora ni ile ambayo na mwenyewe nipo. Hii ndio inakuwa nambari 1. Katika ubora inafuatia ipi? Inayofuata baada ya karne yangu. Ndizo karne za maimamu. Wewe unawaona wale wapotofu, yani hawanaelewa mtu ambaye katoka juzi Irani hapo, sijui Iraki, sijui Yamani, yani huyo ndio kiboko kulikoni wale walioishi katika karne bora. Uhodari wa kuuliza wewe na salafi, salafuna salihuna, tumfuate nani? Hapo sasa swali hilo ndo linarudi kwenu, kati ya nyinyi na salafuna salihuna tuwafate nani? Maana yake hao akina Imamu Ahmad bin Hanbali ndio salafu, hao ndio masalafu. Sasa tukufuate wewe umetoka Yamani kuuliza unavaa soksi wakati wa kuswali? Haiwezekani bwana. Mnanielewa? Tayib, hilo ilikuwa kachumbari tu, isikuvunje nahwa. Nani anayewaongoza katika misafara yenu ya nchi kavu na misafara ya pwani hata mkafika salama? Nani huyo? Na ni nani ambaye anasukuma pepo kusi, kaskazi, sijui nini? Nani anasukuma yale maupepo, hali ikiwa ni taarifa njema kwenye maisha yenu kwa namna moja ama nyingine? Upepo, nyota, wataalamu wa pwani wanatumia kwa mambo mengi, na wapo watu wazima pia wanajua, wale wa shamba wale. Wewe si unahangaika huku mjini huna ujualo, wazee wanajua walioishi vijijini, nyota ile sasa mvua inakuja. Kama kulikuwa na hali ya ukame, hiyo ndio bushra baina ya dai rahmati. Sasa watu wanakaa mkao wa kula, mvua zaja. Kuna vitu wameviona. Hivi vyote Mwenyezi Mungu Jalla Subhana ameviweka kuwa amaratu hayati linsan, ni ishara fulani kwenye maisha ya nani? Mwanadamu. Bushran, hali ya kuwa ni taarifa njema, baina yadai rahmati, mbele ya rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala zijazo. Ailahu ma Allah, auliza tena, ile ya kwanza aliangushaje? Bal hum qaumun ya'diluna, umeiona hiyo eh? Bali wao ni watu walioamua kuishi kwa kuacha njia, wenye kuacha njia wameamua kuikataa njia. Jangusho la aya iliyofuata alisemaje? Bal aktharuhum la ya'lamuna, tatizo bali wengi wao hawajui watendalo, hawajui wasemayo. Tatu, qalila ma tadhakkarun. Sasa hivi ameshuka vipi? Taala Allahu amma yushrikun, ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala na vyote ambavyo kwamba wamshirikisha navyo. Allah ametukuka katika umungu wake, Allah ametukuka katika uendeshaji wake wa dunia, Allah ametukuka katika kila nyanja. Ukiamua kwenda kuabudu kwenye mbuyu, Allah ametukuka, ametakasika, hahusiki na mambo ya mibuyu, vibanda na kadhalika. Wakabeba watu majembe kwenda makaburini mfungo tatu. Taib, nendeni mukawaombee, musiende kuwaomba. Mnapokwenda kufagilia makaburi, kama hali ni tete, manake makaburi yanaruhusiwa kufagiliwa ikiwa hali tete, kuna tishio la kuishi viumbe hatari. Sasa tunaweka mazingira ya nini? Ya amani. Kanuni ya sheria inasemaje? Ad-dararu yuzalu, sio? Ad-dararu yuzalu, madhara yanatakiwa yaondoshwe, hayaachwi. Sasa pakiwa na ashirio nyoka na kadhalika, nendeni mukaweke sawa. Lakini kama hali shwari, musiende kukata majani makaburini, acheni. Musikate miti makaburini, acheni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua miti kupanda, sio? Kwa ilhamu aliyopewa na Mungu, amepita makaburini akaona makaburi mawili. Jicho alilomuonesha Mungu Bwana Mtume alisema, hakika wana makaburi hawa mawili wako katika kikaango hivi sasa wanaadhibiwa. Allah amemuonesha, eh? Akawaambia huyu mmoja anaadhibiwa sababu yake alikuwa hodari wa umbea, kuhamahama kwenye vijiwe na vijumba vya watu. Anapeleka nini? Umbea, ushakunaku.
Sawa hiyo.
Ulisawa, eh? Chukua. Allah atuongoze tuache kijitabia hicho cha kijinga. Amani zinapotea misikitini, amani zinapotea madarasani, amani zinapotea mitaani. Sheikh Rajab, njoo kae hapa. Darasa tunasimamisha, aliendelee mpaka uje hapa. Mmenifahamu? Amani zinapotea mitaani, amani zinapotea kwenye wilaya, amani zinapotea mahala mbalimbali, sababu wewe mbea na vineno vyako unakwenda kuchafua hali za hewa. Takhayal yahu aina tadhhabun in huwa illa dhikrun liman shaa minkum an yastaqim. Haya tunayoyasema ni ukumbusho kutoka kwa Allah. Atakayeamua mwenyewe basi atashika apate kukaa mstari wa sawa, asiyetaka shauri yake. Na ndiyo Uislamu. Maana ya kusema Uislamu kwamba Uislamu mtu anakuwa na nuru kwenye maisha, maana yake kupambana, kujitahidi kushika mafundisho. Ndiyo maana naambia Uislamu unatia nuru. Amma insharaha sadrahu lilislam fahuwa ala nuri min rabbi fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah. Ama yule ambaye Allah amemuwafikisha kukunjua moyo wake kuupokea na kuukubali Uislamu, basi ajue yeye ala nuri min rabbi, yeye anatembea juu ya nuru ya Mola wake ukiwa kwenye Uislamu. Sasa Uislamu wenyewe ndio huwa kwenda kugombanisha watu. Uislamu wa kupata nuru ndio Uislamu wa kutembea na kufarakanisha watu. Uislamu wa ushaku naku haumo. Mbea mkubwa we. Yaani unawaona watu wapo kwenye ndoa zao wanapata raha, roho yako chaka chaka chaka, unakwenda kutia vijineno ili mradi ile ndoa ipate kutetereka. Acha habari hizo. Tunarudi pale, tunarudi pale. Uislamu ni nuru, eh? Kwa hiyo ukienda kaburini, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika picha ya hadithi hii alipowaambia jamani, huyu mmoja anaadhibiwa hapa. Mtume alitumia lugha, tazama lugha aliyotumia Mtume.
Wala yu'adhabani fi kabirin, hawa watu wawili kwenye makaburi haya hawateswi kwa sababu ya jambo kubwa mno, yani linaonekana la kawaida kwenye maisha na akili za mwanadamu, lakini hayo yamewasababisha watu kaburini hakutulii. Mkong'oto wa kwanza, fakana yamshi bin namima, yeye alikuwa na haha mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kijiwe kwa kijiwe, kwa kupeleka mambo ya nini. Wa pili, kana la yastatiru min albaul, alikuwa ajichungi na haja ndogo. Wewe unafyatua tu bakora yako unalimwaga kojo tena unachora kule chooni kule, ukimaliza unachomeka ngwanja unatoka. Huyu Mtume kaoneshwa kana kwamba anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafundishe watu wako wajichunge na haja ndogo, zitakwenda kuwa sababu ya kuteswa makaburini. Tulia, kidhi haja mpaka umehakikisha imekuja, umekunguta kidogo, umefanya natiri, yani kama umekamua kutoka juu kuja chini, umehakiki kidogo, unatia maji unatoka. Kesi kubwa, wameadhibiwa we. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nini baada ya muhadhara kuwasimulia masahaba? Alikwenda kukata matawi mabichi ya mtende, kisha akachomeka kuwa ni mashahidi kwenye makaburi haya. Akawaambia masahaba zake, kwa mashahidi haya itasimama adhabu yao ma lam yaibasa, muda wote ambayo matawi haya yataendelea kuwa mabichi hayatakauka. Kwa hiyo kumbe kule ile miti ile inawasaidia ndugu zetu. Wewe unaenda unaikata. Musikate makaburini kama hali shwari, ila pakiwa na ashirio la nini? La tatizo. Adhararu yuzalu. Tupunguzeni kwenye mizimu Mungu kidogo kidogo atatujalia, tutaacha. Ngumu kwa sababu zimezoeleka. Si tupunguze kidogo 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 kidogo, miaka mitatu mara moja, mitano na nini, matokeo yake kimya, yamekwisha. Ukishikwa unakimbiza mikono yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haipendezi tena, ushakuwa Muislamu, ushakuwa mwanasala, ushakuwa mwanafunga, bado unaendelea kwenda kuomba kwenye mibuyu na vibanda, haipendezi. Yaani hiyo achana na dini, mimi nazungumzia akili, haipendezi kidini. Kwenye dini haramu kabisa, lakini huku kiakili tu haipendezi. Inakuwaje tena wewe unaamini iyyaka naabudu wa iyyaka? Wewe si ndio yule Allahumma laka sumtu, si ndio wewe? Wa ala rizqika aftartu, si ndio wewe? Dhahaba dhamau wabtallat aluruq wa thabata alajru insha Allah. Una wasiwasi gani kukimbiza ya kwako mbele za Allah? Kwa kule kutoamini. Na ndiyo maana kuna vitu mtu anakwambia nataka dalilun thabiti. Unataka nini? Katika watu ambao dua zao hazirudi nyuma, mmojawapo aliyefunga. Mtume kasema hakusema? We mchana wako wa Ramadhani unatumia kwa kuomba ya kwako we? Na kipindi bora ni kile kipindi unachokaribia kwenda kufuturu, kile ndio kipindi ehe. Dakika zako 2 3 4 unauchuna kidogo, unamwambia Mungu mambo yako pale. Ya Rabbi, nasumbuliwa sana na wenyeji, silali. Mwambie pale Mungu. Ya Rabbi, kibaruani fitna nyingi, nalikimbiza hili kwako. Mkimbizie Mungu. Ramadhani inaanza mpaka inaisha, hujamwambia lolote Allah subhanahu wa ta'ala kwenye shida zako, bali hata wewe mwenyewe hujajiombea msamaha kwa makosa yako. Maana hata hizo nyiradi zinazoimbwa kuna wengine hata hawajui zinasema nini. Yeye anaimba kwa sababu Imamu Sheikh Isa kaanzisha. Ya Tawwabu tubu alaina warhamna waliwalidina ya Allah. Basi na yeye anaimba, hajui kinaimbwa nini. Sasa hujajiombea wewe, hujamuombea babako, hujamuombea mamako, basi hata njaa yako nayo inakushinda. Hata udora wako na uombe mkeo, si pale ndo unapata udora.
Hata ndoa yako uiombei Ramadhani mpaka inakwisha. Inna lillahi, ni fursa dhahabia. Mpaka wanawachuoni wakasema kwamba Ramadhani ni soko lililofura minada mbalimbali. Hurudi kutoka katika mnada huo, yule ambaye alijitambua akaingia vizuri atatoka vizuri, na yule ambaye atakuwa hajitambui atapata hasara, mnada utakwisha, hana alichokipata. Kwa maana Ramadhani inaondoka na yeye kabaki hivyo. Rubba saimin ajaa fuadahu wa huwa ghairu majurin. Huenda akapatikana mtu kutwa anafunga akajitia njaa mwili wake, lakini hana apatacho mbele za Allah. Mungu atuepushe na kuwa katika kundi kama hilo. Sasa tena we mtu wa mambo hayo, taala Allahu amma yushrikuna, tujitahidi tuache ushirikina. Lakini tulisema moja katika masiku ya darsa yetu ya mwaka huu, asielewe mtu akenda kumtukana babu yake kwa sababu mganga mshirikina. Uganga si ushirikina, uganga ni ibada. Narudia tena, uganga ni nini? Ni ibada. Katika anwaul ibada zilizotajwa kuna aina inaitwa at-tawakkulu. Katika aina za ibada kuna aina inaitwa nini? Kumtegemea Allah. Usiwe kama Zioni. Moja katika makundi ya Kikristo inaitwa Zioni. Yaani hata ukimeza kidonge we mshirikina, umtegemei Mungu. Yaani wewe ukiumwa ganda hivyo hivyo, Mungu mwenyewe atakuponesha. Hiyo sasa tawakul. Hiyo nini? Tawakul. Sisi tumetakiwa nini? Atawakul. Kwenye kila idara tuwe na tawakul. Wala yanbaghi lana an nakuna fi tawakuli. Law annakum tawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasa wa taruhu bitana. Ta'ala Allahu amma yushrikun. Laiti ninyi waja wa Allah, Mtume anasema kwa maana wafuasi wangu, mungalikuwa mwamtegemea Allah vile ipasavyo, Allah angemwaga riziki kwenu kama anavyowapa ndege. Ndege hutoka asubuhi hawana chochote matumboni, wakirudi matumbo ndendende, wameshiba wao, na kama wana watoto wao wanarudi na bakaya kwenda kuwalisha watoto wao. Kwa nini walitoka? Maana yake ndiyo tawakuli, toka. Atawakkulu alhaqiqi yakunu maa alakhdhi bil asbabi. Tawakuli ya kweli inakwenda sambamba na kushika nini? Vyanzo. Inna Allaha la ya'ti bil minani illa bittibai sunani. Mungu haleti mambo yake, Mungu haleti neema zake isipokuwa kwa kufuata njia. Mzee wetu, shekhe wetu, mwalimu wetu, Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu, Sheikh Suleiman Imrani Kilemile alipata kusema, wewe ndiyo imamu na leo Alhamisi. Oya, vipi tena? Mnaleta utoto hapa. Leo Alhamisi, wewe imamu umefua nguo zako, umeenda umeanika chini ya kitanda chumbani, lakini wewe Ijumaa lengo lako kwenda kutoa hutuba na kuwaswalisha watu. Mungu hilo analipenda alipendi? Lakini nguo umeanika wapi? Ufunguni. Mlevi kesho ana mpango wa kwenda kupiga vitu, tena anatoka na bonge la demu, pasha njenga moja la hatari, kafua nguo zake kaanika nje kwenye kamba, inakauka ya nani? Mungu anapenda ile lengo lake. We na ushee wako hujafuata njia, inshallah Mungu atatoa. Una mke wala unataka kushika mimba wewe? Unaomba mtoto una mke? Haiwezekani. Ya Rabbi nijalie mtoto kaoe. Umekaa, mimi nitapata tu mtoto. Wewe inshallah tupo, lakini mtoto unapataje mjomba? Mtoto sio kama mate. Lazima.